Nirudishia story, naitwa Kiboko ya Wachawi. Mwaka huu haujaisha.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Mambo yanazidi kuwa mengi wakati trending ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kupatana ikiwa bado iko hot, ikiwa bado iko moto. Huku na huku, jana yenyewe Harmonize anaandika kwenye ukurasa wake kwamba chuki imekaa kwa muda mrefu sana katika game ya muziki, lakini kwa sasa bora ajaribu upendo, kwa sababu chuki haijawafanyia kitu chochote ama haijaipeleka muziki popote, haijawafanikisha kufanya kama kile ambacho wameweza kufanya kama vile wa Nigeria pamoja na wa South Africa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema bora tujaribu upendo, pengine labda utasaidia kuliko hizo chuki ambazo zimekuwepo. Kwa hiyo yeye hajajali watu wengine wanafikiria kitu gani, lakini amesema kwamba akiwa anaelekea kuingia miaka 30 ambayo ametimiza leo, yeye amesema ni bora upendo, mimi siwezi kujali tena mambo ya chuki, kwamba pengine tukiingia kwenye mambo ya kupendana, tukiacha bifu basi itapunguza utamu wa game. Yeye amesema hilo anapingana nalo. Sasa wakati bosi huyo wa Konde Gang Harmonize akiwa anaandika hayo, ameandika mambo mengi sana. Siku ya leo imeibuka tena kuonekana kwamba msanii wake wa zamani Anjella, ambaye kwa sasa hawafanyi naye kazi, ambaye kwa kwenye lebo ya Konde Gang by then, ameonekana akiwa anafanyiwa maombi kanisani. Kwa hiyo haieleweki ni kwa sababu, haijaeleweka kwamba ni kwa sababu pengine ya ugonjwa gani, lakini kile ambacho mchungaji anajaribu kukiongelea hapo ilikuwa ni mambo ya pesa na mambo ya laana na vitu kama hivyo. Na ikumbukwe Anjella hajafanya kazi yoyote ya muziki hivi siku za hivi karibuni, kwa hiyo ni kwa muda kidogo hatujamuona ama kumsikia akiwa ametoa kazi yake mpya ya muziki, na zaidi ndo ameibukia huko, tunaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kujua shida ni nini, pengine ni shida ile ile ya mguu, lakini kama nilivyosema, ukiangalia mazungumzo ya mtumishi hapo hajagusia hicho kitu cha tatizo la miguu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zaidi tumesikia akiwa anaongelea swala la laana, mambo ya pesa na vitu kama hivyo, kwa sababu pengine sasa inawezekana labda ni changamoto ya kifedha, mambo ya mikosi, nuksi na vitu kama hivyo. Hebu tumsikilize mwenyewe.
Utanirudishia story, naitwa Kiboko ya Wachawi. Mwaka huu haujaisha. Ninakufungulia milango ya pesa. Kwa hii pesa, I bless you. Na kila laana ambayo ilikuwa iko juu yako ikae mbali na wewe kuanzia muda huu. Go inside in Jesus name. Piga.
Lakini hapa kuna kitu cha kujifunza kwa wasanii kwamba wasanii, mtafuteni Mungu kabla hamjaishiwa nguvu, kabla hamjaishiwa mali, kabla hamjaishiwa pesa, kabla hamjaishiwa majina, kabla hamjakataliwa na watu, kabla hamjaanza kuchukiwa na watu, kabla hamjaanza kupata maadui, kabla, hebu mrudieni Mungu, mtafuteni Mungu. Mungu naye anapenda mumtafute mkiwa na kitu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.